Vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Zuchu haya bwana, kwanza ngoja nicheke kwanza. Zuchu bwana ameweza kufuta posti ambayo jana aliweza kuiposti ya Diamond Platnumz kumuwish happy birthday. Posti ambayo watu wengi waliweza kulalamika kwamba caption ambayo Zuchu alikuwa ameiandika, ile caption ilikuwa ni mbaya, ile caption ilikuwa ni mbovu, ambapo tu aliweza kuandika kwamba happy birthday my boss, my mentor, my biggie, sijui nini nini aliandika happy birthday my boss, my mentor, sijui my king, sijui my, oh, no, my big, sijui, no, my best friend, yeah, happy birthday my boss, my mentor, my best friend. Anasema Mungu azidi, akasema Mungu azidi kukuinua zaidi ili uzidi pia kutuinua wengine kama unavyofanya. Happy birthday kwako Bigi. Watu wakasema hiyo caption ni kama ilikuwa mbovu kwa sababu hakuna maneno romantic ambayo Zuchu aliweza kuiandika, kama vile mpenzi wangu na kupenda sana, Mungu akujalie maisha marefu, tuishi wote daima, unioe tujenga familia. Hayo yote hakuweza kuiandika, bali aliandika tu happy birthday my mentor, my boss, my best friend. Unaona bwana, kina Nifa akalalamika, kina nani wakalalamika, kina Batuli wakalalamika kwamba Zuchu kwa nini aandike caption chukuchuku, caption kavu namna hiyo. Unaona bwana, sasa ile caption bwana ameweza kuifuta. Ile caption ameweza kuifuta na sasa hivi ambayo amebakiza moja tu ambayo aliweza kuandika ya Chibu Day. Basi unaona bwana, ile caption yenyewe ameweza kuifuta ile post ambayo aliweza kuiposti, ambapo aliposti Diamond tu na kuandika yale maneno, ameweza kuiondoa kutokana na watu kumshambulia sana na nini, so akaona ni bora ifute, abakize caption hii ambayo ameandika tu Chibu Day. Unaona bwana, do hatari kweli kweli. Na hapa huyu akaja akasema, wacha nikusogeza hapa maoni mawili matatu ya watu kwenye hii caption ambayo kwenye hii post ambayo kaweza kuiposti. Huyu akaja akasema, Zuchu kwa nini unamposti mke wa mtu? Jamani. Kwa hiyo akaja akasema kwamba wanaendana bwana, mtu na bosi wake, kwa sababu kwamba ewa. Huyu akaja akasema so nice, so cute. Tanzania imefurahi, wale masaidi chiki wanang'ata tumeno huko aliko. Akaja akasema basi mfunge ndoa jamani. Huyu akaja akasema kwamba more good life. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje? Anasema Zuchu ndo kaposti picha nyingi za Simba kuliko mtu yoyote duniani. Akasema kwamba happy born day my brother Mondi Simba, uishi miaka mingi msanii wetu. Akasema pia kwamba anasema P Diddy kamposti huko jamani. Happy birthday to him. Happy birthday to Diamond. Oya kumbe kazuri tu wanangu. Kwa sababu kwamba Simba and the Lioness, long live king and the queen. God bless you all, and I love you happy, and I love you. Huyu akaja akasema pia kwamba anawapenda sana Diamond Platnumz. Nasemaje? Diamond Platnumz, tafadhali muoe huyo mwanamke kwa sababu mnaendana sana walai. Huyu akasema pia kwamba waue na wapenda sana jamani, team Zuchu mpo. Kasa kwamba so nice, kwa sababu kwamba hapo sawa, kwa sababu kwamba Omar Kopa kwenye ubora wake kipindi hicho. Huyu akasema pia kwamba my favorite star, kwani huyo ni bosi wako tena au mchumba wako? Huyu akaja akasema pia kwamba happy birthday. Huyu akasema pia kwamba love everything, love over everything. Kwa sababu kwamba our national hero and the legend Diamond Platnumz, Simba la Masimba, Harmonize mzee Popo anaroga hewa. Kwa sababu kwamba hapo hautoki mtu. Kwamba hapo hatoki mtu. Haya bwana, yeye akaja akasema kwamba any Kenyan here I like my comment. Like, okay, anasema kwamba like my comment. Kwa sababu kwamba kwani leo iwe birthday ya Mondi na P Diddy katoka jela. Kwa nini leo iwe birthday ya Diamond na P Diddy katoka jela?
Huyu akaja akasema pia kwamba mtu asiguse SMS yangu jamani. Huyu akasema kwamba nawapenda sana na kupenda sana mwanadada Zuchu. Huyu akaja akaweka emoji za makopa kama yote. Huyu akaja akasema acha nisome tena comments. Kwa sababu kwamba kama unafurahi mahusiano yao na unawaombea wadumu basi tujuane hapa. Akasema pia kwamba mposti na watoto wake, mposti na mtoto wake Nasibu Junior. Huyu akaja akasema kwamba kaja akasemaje? Anasema kwamba mfunge ndoa tu bwana. Maana mnapendezana sana. Kwa sababu kwamba happy birthday. Kwa sababu kwamba hiyo party inafaa ingeenda kufanyikia nyumbani kwa P Diddy. Akasema kwamba shida ni mwenye alileta story ya P Diddy. Huyu akaja akasema pia kwamba utatumika sana Zuchu, lakini kuolewa hautaolewa ng'o. So huyu hapa anamwambia Zuchu kwamba atatumika sana, lakini swala zima la kuolewa kidogo itakuwa ni changamoto. Kwa sababu kwamba my family, kwa sababu kwamba wacha wapige, kwa sababu kwamba we Zuwe utatua. Happy birthday to King Diamond Platnumz. Much love, Mungu awaweke inshallah. Congratulations your husband, my life needs kwamba congratulations to your husband, my life needs happiness. Sasa kwamba simuoane tu jamani. Sasa jamani, ona mlivyopendezana hapo. Au akaja akasema Didi yule, kwa sababu kwamba ewa, kwa sababu kwamba hivi ndo tunapenda sasa Dazu. Heri ya kuzaliwa Simba, nani mwingine Kazum. Au akaja akasema kwamba sasa umefurahisha, kwamba sasa umenifurahisha, wacha niende nikaoshe vyombo. Kwa sababu kwamba enjoy your day Chibu, more good life. Huyu akasema kwamba love beats, penzi liwe pale pale inshallah. Kwa uwezo wa Allah awape ndoa inshallah. Kwa sababu kwamba haya muja mnunue maua na perfume.
It's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.